Majini sio kwamba tukichoma udi tu ndio wanakuja na nini. Hizo ni imani ambazo sizo. Unaweza ukachoma udi ukamaliza maboksi maboksi na jini asitokee sehemu hiyo. Ndio.
Yes, kuna mtu alikuwa ananiambia bana, hizi stori za majini inawezekana ni uongo. Mimi nimejitahidi sana kuchoma udi chumbani kwangu aje jini anipe utajiri, lakini jini hajaje mpaka leo.
Sasa jini atakujaje tu hivi hivi kukupa utajiri? Jini huwa ana utaratibu wao. Yaani wewe jini uchome udi tu akupe utajiri akwambia nani? Jini huwa ana utaratibu wake. Ona mtaka jini kuna taratibu lazima uzifuate. Hata wewe tusimulizi nikutaka lazima tukae tuongee kwamba tunaweka nini, tunafanya nini, tunafanya, kuna utaratibu. Wale ni viumbe bwana, wako timamu, wana akili zao timamu, wana maisha yao. Kwa uwezo wa kurupuka tu eti oh naita tu jini anipe utajiri, hakuna vitu kama hivyo. Jini ili umuite lazima kuna utaratibu upewe, lazima kuna masharti upewe.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tunakaa hapa na Sheikh Jangri kuongea mawili matatu. Kwanza leo nilitaka tuongelee kuhusiana na dua. Naona Waislamu mna kawaida ya kufanya dua, alafu vile vile kuna dini. Kuna tofauti kati ya kufanya dua, kwamba dua ni kitu kingine na dini ni kitu kingine, au dua ipo ndani ya dini vile vile?
Dua iko ndani ya dini. Dua iko ndani ya dini kwa sababu ni maelekezo ambayo yameelekezwa na dini.
Okay.
Kwa ukisikia watu wanafanya dua manake wanafuata yale maelekezo ambayo dini imeelekeza.
Okay, kwa watu ambao labda wapo nje ya dini ya Uislamu wanaweza kawa hawaelewi vizuri kuhusiana na dua. Dua hasa huwa inakuwa ni nini? Ni kama maombi ya pamoja au ni nini hasa kinachofanyika?
Dua ni neno la Kiarabu ambalo tafsiri yake ni maombi.
Okay.
Dua ni neno la Kiarabu ambalo kwa Kiswahili ni maombi. Kwa hiyo mtu akifanya maombi ndio yule yule anayefanya dua, ndio tafsiri. Naam.
Lengo la dua hasa huwa inakuwa ni nini? Na je, Mtume alifundisha au maswahaba wake ndio waliofundisha haya?
Haya ni maelekezo ya Bwana Mtume SAW sallam. Sisi Waislamu mambo mawili tu huwa tunafuata, jambo alielekeze Mungu au alielekeze Mtume.
Okay.
Sawa bwana. Kwa hivyo dua ni amri au ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mwenyezi Mungu naye pia ameelekeza kwamba niombeni kisha nitakujibuni. Kwa Mungu kaelekeza na Mtume kaelekeza. Dua ni ibada. Ukiona watu wanafanya dua, wanafanya maombi, tafsiri yake ni kwamba hawa watu wanafanya ibada.
Okay.
Naam.
Katika dua huwa kinalengwa hasa nini? Maana naonaga ni tofauti tofauti kwa siku tofauti tofauti na watu tofauti tofauti, wengine wanalia mpaka sijui majini yanakuwa yanawatoka au ni nini. Huwa inalengwa hasa nini?
Kwenye dua kinacholengwa ni matatizo ya watu. Matatizo yako ya aina tofauti tofauti. Kwa hivyo vile ambavyo mtu amekuja na matatizo yake au vile ambavyo yule anayeiongoza hiyo dua amepangilia, basi anakuwa mwenyewe amepangilia, bwana leo au wiki hii tutafanya dua inahusu jambo fulani, au siku fulani tutafanya jambo ambalo linahusu watu wenye matatizo fulani. Kwa hiyo dua huwa ni kutokana na matatizo ya watu na jinsi ambavyo mmeorganize wenyewe kufanya, mnafanya dua kuhusiana na nini.
Ina maana kuna kitu ambacho huwa sielewi vizuri. Kuna utofauti kati ya kuswali, yani kufanya swala na kufanya dua, kwa sababu si ni kumfanyia Mwenyezi Mungu vile vile.
Ni tofauti. Swala ni kumwabudu Mungu, ila dua ni kumuomba Mungu.
Okay. Kumuomba Mungu na kumwabudu Mungu.
Umeelewa hapo? Ndo tofauti.
Okay. Sawa sawa. Lakini sasa katika ufanyaji wa dua kunakuwa na muda tofauti tofauti. Kwa mfano kuna hizi za pamoja ambazo zinafanyika pamoja, kuna zile ambazo mtu unakuta anafanyiwa mmoja mmoja, alafu tunaona kuna vitu vinachomwa kama udi, labda vinaweza vikahusisha vitu vingine. Hiyo huwa inakuwa ni nini hasa?
Hiyo ni manukato tu. Hayo ni manukato ambayo huwa yanapatikana kwa ajili ya kuleta harufu nzuri na mambo mengine kama hayo. Kwa hivyo hivyo vitu huwa vinafanyika, havina tafsiri mbaya.
Okay.
Unaona bwana, ni kama tu manukato ili tu eneo lile panapofanyika jambo zuri kama hilo, kuwe kuna vitu ambavyo ni kama mapambo tu. Umeelewa vizuri eh?
Okay. Kwa sababu watu wa nje huwa tunakuwa na picha tofauti. Watu wanasema bwana udi ukiinukia vile ukichoma unavutia majini. Kwa hiyo yale majini yanakuwepo pale ndo labda yanasaidia katika ile dua inayofanyika.
Hapana, hapana, wala havihusiani na majini. Majini ni kitu kingine kabisa ambavyo tulishatoa elimu ya majini, tukasema kwamba majini ni viumbe kama ambavyo watu walivyokuwa viumbe. Majini huwa yanaenda sehemu zote. Majini Wakristo wapo, wapo Waislamu, wapo wasiokuwa na dini, wako kwa majini ni wako sehemu zote zote tu, uchome usichome, majini wapo na wataendelea kuwepo.
Jini akitaka kwenda sehemu yote anaenda, hata chooni anakwenda. Akitaka kukutana na wewe popote pale, hata nyumbani kwako anakutana na wewe. Kwa majini sio kwamba tu ukichoma udi tu ndio anakuja na nini, hizo ni imani ambazo sizo. Unaweza ukachoma udi ukamaliza maboksi maboksi na jini asitokee sehemu hiyo, ndio.
Yes, kuna mtu alikuwa ananiambia bana, hizi stori za majini inawezekana ni uongo. Mimi nimejitahidi sana kuchoma udi chumbani kwangu aje jini anipe utajiri, lakini jini hajaje mpaka leo.
Sasa jini atakujaje tu hivi hivi kukupa utajiri? Jini huwa ana utaratibu wao. Yaani wewe jini uchome udi tu akupe utajiri akwambia nani? Jini huwa ana utaratibu wake. Wewe unamtaka jini, kuna taratibu lazima uzifuate. Hata wewe tusimulizi nikutaka lazima tukae tuongee kwamba tunaweka nini, tunafanya nini, tunafanya, kuna utaratibu. Wale ni viumbe bwana, wako timamu, wana akili zao timamu, wana maisha yao. Kwa uwezo wa kurupuka tu eti oh naita tu jini anipe utajiri, hakuna vitu kama hivyo. Jini ili umuite lazima kuna utaratibu upewe, lazima kuna masharti upewe. Unaona bwana, ndio akuitike wewe. Aache shughuli zake, akuitike aje akusikiliza unataka nini. Sio ili mradi tu unachoma udi wako kwa shilingi 100 useme unamuita jini, hapana.
Okay. Kuna jambo lingine vile vile hapo hapo kwenye kuchoma udi na juu ya majini, hasa zinapofanyika hizi dua. Watu wanasema vile vile kuna udi wa kukimbiza majini. Yaani kuna mtu akiwa na majini ukichoma udi yanalipuka, anapiga kelele. Labda we hii huwa inakutokea unapofanya hizi dua, kwa sababu najua Sheikh Jangri ni mmoja wa watu ambao wanafanya dua hapa mkoani Dar es Salaam.
Ndio, haya mambo yapo kwa sababu sasa hayo tunaingia kwenye utabibu sasa. Unajua mtu ambaye analipukwa na ni mashaitani sio majini sasa.
Okay.
Mashaitani ni wale ambao wameasi, wanawaingia kwenye miili ya binadamu wale kuharibu maisha ya wanadamu. Sasa kama yale huwa kuna taratibu za tiba, kuna vitu ambavyo ukichoma ndio yanakuwa hayawezi kuvumilia, yanaondoka. Mathalan kuna mafusho, kuna fusho chafu, ukachoma kuna udi unaitwa udi karaha, kuna mafuta pia ukimpaka mtu yale mafuta yanakuwa yanaleta ghasia kwenye mwili, wale mashaitani wachafu hawawezi kuvumilia. Sema watu wanatakiwa wajue tu kutofautisha kuna mashaitani na majini.
Okay.
Shaitani ni tabia za jini ambaye ameasi. Na ndio maana hata wako binadamu ambao pia wana tabia za kishaitani.
Okay.
Binadamu ambaye mwenye tabia nzuri yupo, mcha Mungu na nini, afu kuna wale maibilisi wa kibinadamu wapo, ambazo ni tabia zao ndo zimefanya wapate sifa ya kuwa ibilisi.
Okay.
Kwa wale mashaitani wanaovamia kwenye vichwa vya watu, ndo wakifanyiwa mambo kama hayo ndio wanakuwa wanalipuka. Lakini jini huwezi ukamkuta kwenye kichwa cha mtu. Watu wao wanaelewa. Jini kabisa aliye kamili alipuka kwenye kichwa cha mtu. Jini ni shughuli nyingine tunaongelea hapa.
Okay. Sawa sawa. Wakati huo mnafanya dua hapa, labda huwa aya zipi zaidi mnasoma, au tuseme dua zipi hasa mnazozisoma?
Dua zinazosomwa hapa ni Qur'an. Ni kitabu chetu kitukufu cha Qur'ani, aya zake ambazo Mungu anasema wanunazilu minal Qur'ani ma huwa shifau wa rahmatu lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Yaani zile aya ambazo ziko ndani ya Qur'an ndo huwa tunazitumia. Labda nikuulize wewe simulizi, kanisani nyinyi mnatumia nini ukisema pepo toka?
Okay.
Mnatumiaga nini nyinyi kanisani?
Tunatumiaga maji, Biblia. Maji, Biblia.
Mapepo wanatoka kweli kanisani?
Wanatoka. Tunaona watu wanatoka mapepo. Watu wanaingia wakiwa na matatizo ya mapepo, baadaye wanatoka.
Mapepo ni kina nani?
Mapepo mimi sijui, ila najua mapepo ni roho chafu. Yaani kwamba sina uhakika kwamba naweza nikamwona nikajua huyu ni pepo, hapana. Ila najua ni roho chafu ambazo mtu anakuwa anazionyesha mtu kwamba anazo.
Roho chafu ni kiumbe gani simulizi?
Sina uhakika. Ndio.
Kwa hiyo nyinyi mnatoa vitu ambavyo hamvijui tafsiri yake.
Wapo wanaojua, wataalamu.
Makanisani unaposema pepo toka unakuwa huelewi pepo ni kiumbe gani.
Ndio. Kwamba ni kiumbe fulani. Zaidi zaidi tunachojua ni shetani. Pepo, roho chafu, shetani.
Na kwa nini makanisani mapepo ndo wanaokemewa sana? Mapepo wanahudhuria sana kanisani au ni nini?
Yani tuseme ni sawa na nini? Umewahi kuona sehemu ambayo ni salama ndio inayolindwa, ndio inalindwa zaidi, kama Ikulu inalindwa zaidi, kwa sababu pale unaweza ukavamia. So unajua huwezi ukavamia sehemu ambayo haina kitu.
Kwa mapepo ndo wanaongoza kuvamia kanisa, tafsiri kwa maneno yako.
Wanavamia, yani wanavamia huko. Ndio maana huwezi ukamkuta tuseme baa imevamiwa na pepo, kwa sababu kule tayari ni kuchafu, ni kwake. Kule hawezi kuvamia, kwa sababu kule hata akienda kwanza afukuzwe. Anaenda sehemu ambayo bado hajateka. Ndio kawaida.
I say?
Ndio. Sawa, tuendelee kidogo. Kuna aya wanasemaga za Qur'ani ndo zina nguvu zaidi kuliko zingine, yani katika upande wa dua, katika kufanya tiba nafikiri. Zipi hasa zinakuwa na nguvu zaidi? Labda mtu anaweza akasoma aya ipi ambayo inaweza ikamsaidia, labda yupo mbali hawezi kufika, ikamsaidia katika kujitibu mwenyewe.
Qur'ani yote ina nguvu.
Okay.
Swala tu ni kwamba imani yako ikoje. Alafu masuala ya kujitibia, mtu ambaye ameshindwa ni ngumu kidogo.
Okay.
Yaani wewe uwe mgonjwa afu ujitibie mwenyewe. Ni kama vile mtu anaumwa malaria aseme kwa sababu yeye ni daktari amesomea, dawa zote anazijua, akachukue sindano ajidunge mwenyewe, kitu ambacho hakiwezekani.
Okay.
Yaani wewe una sheitani useme ujisomee mwenyewe, hilo jambo ni gumu sana, haiwezekani.
Ndio.
Kwa sababu ile ibilisi anakuona mpaka unafanya maandalizi, anakuona unavokaa chini kujisomea. Hawezi, atazidi kukuumiza. Na yeye hawezi kukubali kutoka kwa wewe kujisomea wewe mwenyewe, hawezi.
Okay. Yaani kwa kifupi ni ngumu kujiombea mwenyewe utoke katika tatizo kama umeingiwa na pepo. Okay.
Inapaswa usaidiwe, inapaswa usaidiwe.
Okay. Sawa. Kuna hizi dua ambazo mnasoma pamoja kama share hapo umeandaa hapa watu wanakuja wanasomea. Kuna tofauti gani na watu wakiamua wenyewe labda kama familia wakae wajisomee wao wenyewe na hizi, kwa sababu hizi naoga watu wanatoka sehemu mbalimbali, wengine wanasafiri wanafika hapa. Kuna tofauti gani yeye akikaa tu na familia yake waseme wasomeane wenyewe?
Wanaofika hapa wameshahangaika sana.
Okay.
Mtu kashaenda kwa waganga, kashaenda kwa makanisani, kashaenda wapi. Yaani ni mtu ambaye amehangaika sana, akakosa msaada. Sasa anafika hapo. Unajua Mwenyezi Mungu ana waja wake duniani.
Okay.
Yaani Mungu ana watu wake duniani ambao amewaumba rasmi kwa ajili ya watu wengine.
Okay.
Yaani wewe kwa mfano wewe simulizi hapo ulipo, labda kuna mtu mmoja alikufanya ukawa, yaani ilikuwa ni sababu ya wewe kuwa hapo.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo Mungu kuna watu amewaweka ili watu wengine wapone. Lakini yeye mwenyewe Mungu ndo anafanya kazi hiyo.
Okay.
Ila kawaweka kupitia binadamu. Sasa ili watu lazima waelewe. Sio kila kitu utafanya wewe mwenyewe tu, haiwezekani hata siku moja.
Okay.
Kama vile walivyo shuleni kuna walimu, sawa bwana, ofisini kuna wasaidizi, kuna nini. Yaani lazima awepo mtu mwingine ili jambo lako lingine liweze kwenda.
Okay.
Sasa mimi ni mtu ambaye toka nikiwa na miaka 4 nafanya kazi za dini, nimesaidia watu wengi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndo kaniumba hivyo, ndo kashafanya niwe hivyo.
Okay.
Umenielewa? Kupitia mimi watu wengine mambo yao yanakwenda, lakini ni kwa msaada wa Mungu. Yaani kuna watu vinywa vyao wakimuomba Mungu, Mungu anakuwa kurudisha yale maombi ni kazi, anayapokea moja kwa moja kutokana na mambo anayoyafanya ya kumpendeza Mwenyezi Mungu pengine, au tu ni karama ambazo Mungu kawapa.
Okay.
Usijilazimishe, tunatakiwa unajiombee mwenyewe. Unajiombea mwenyewe, lakini mambo yanakuwa magumu, inakuwa ni mtihani kidogo.
Okay.
Naam.
Sawa sawa, labda niongelee na kwako kidogo. Tangu miaka 4 unatibia, unafanyia watu dua. Labda wewe mwenyewe uligunduaje? Kwa sababu kwa umri unakuwa mdogo sana, au labda kuna kitu fulani kinakuja unaona mimi nina uwezo huu, au watu wa nje ndio wanakuambia wewe una uwezo huu kutokana labda na historia za watu wengine ambao wamewahi kutokewa na hiyo.
Mimi bwana, babu yangu mimi marehemu alikuwa ni Sharifu.
Okay.
Nikisema Sharifu unaelewa?
Ndio.
Alikuwa ni mtu mwenye karama nyingi.
Okay.
So mimi niliugua nilipokuwa na umri wa miaka 2, yeye alinifanyia dua na nini na visomo. Baadaye akanipeleka masjidi nikafanyiwa dua. Baada ya hapo, sababu alikuwa ni shekhe mkubwa, kwa akanikabidhi hayo majukumu, akanambia we pia utakuwa unafanya kazi ya dini. Kwa hiyo kuanzia hapo mimi nilianza kufanya kazi, nishafanya mambo mengi.
Okay.
Kuna siku niliambiwa mtoto mwenzangu darasa la 4 ilikuwa hiyo mwaka 99.
Ndio.
Alienda kujisaidia chini ya mti kujisaidia, bahati mbaya zile korodani zikawa zimevimba sehemu za siri. Mimi nilichukua maji kwenye bwawa nikasomea dua nikamtemea akapona pale pale. Kwa hiyo historia nilianza toka ikiwa mdogo, nimekuwa hivyo nikisaidia watu wengi maelfu mpaka hapa nakuwa na akili timamu sasa, naelekea uzeeni.
Okay.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo tayari nimekuwa navyo toka mdogo, sijavamia wala sijanani.
Okay. Okay, tukitoa hilo tatizo la huyo mtoto uliyemsaidia, labda matatizo mengine mengine unayokumbuka ambayo amewahi kuwasaidia watu na yakatatulika ni kama yapi?
Ni mengi sana. Watu wanaofika kwangu ni watu ambao wamekata tamaa sana. Yaani ni wengi. Kuna watu walikuja na maradhi aina mbalimbali hapa. Kuna watu walikuja ambao yani mtu anakuja anatafuta uzazi. Amefikia paka umri mkubwa, anataka mtoto.
Mtoto. Okay.
Hajapata mtoto, mtu kaenda Ghana, kaenda Nigeria, kaenda wapi, kaenda wapi. Hajafanikiwa. Lakini mimi kwa kumwombea dua na kwa imani anayokuja nayo, basi yule mtu anafanikiwa. Mwingine amekuja na maradhi ambayo yamemtesa miaka mingi, amekata tamaa. Lakini kupitia maji na msomea maji nampa maelekezo, anakunywa, anapona. Ni vitu ambavyo yani vinatokea tu automatically, wala mimi sikuomba kuwa hivi.
Okay.
Unaona, mimi ni mtu ambaye nimesoma elimu ya kisekula kidogo.
Okay.
Na elimu ya vyuo na kozi takriban 4. Zote nazo nimesomeshwa na watu ambao nimewafanyia dua.
Okay.
Lakini sijawahi kufanya kazi yoyote zaidi Ya kutembea kwenye mikoa tofauti, vijiji tofauti, kumtangaza Mungu na kuwasaidia watu kwa dua. Kwa hiyo mambo wanayokuja nayo watu hapa ni mengi, watu wamekata tamaa siku nyingi, lakini wakija hapa wanaamka upya, wanaendelea na maisha yao.
Sawa, tuhame upande.